Mi Moshi ni mgeni, sijawahi kukaa sana Moshi.
Mm.
Nikafuatilia, nikamhamisha, nikampeleka KCMC. Wakampima pima, then huyu dokta akaniita akaniambia, Lisa, wewe ni nani? Nikamwambia mama yangu. Ah, mama yako? Nikamwambia eh. Akasema ah, okay. Njoo tuongee. What happened? Nikamuelezea kama mimi sikuwepo, lakini alidondoka tu akapata stroke mpaka hapa.
Mm.
Akaniambia hali ya mama is not good. Asilimia yake ya kupona ni ndogo sana, ambayo hiyo ndogo yenyewe ni ya kuombea Mungu, na ikiwezekana pia akaamka. Haiwezi kuwa kawaida yani.
Mm.
In my head I was praying like, please God, wake her up at least, yani vyovyote atakavyokuwa.
Mm. At least tumuone tu.
Sijui nimuone, kwa sababu I didn't know what happened.
Pole.
Nilikuwa tu nataka nijue like what really happened. Na nilisema mamangu akiamka sitataka mtu amguse, nitaamka naye, nitaondoka naye, nikakae naye kwangu. Maisha yote nitakayoishi nitaishi naye. But it was too late. It was. Akaa pale siku ya kwanza, siku ya pili nikamwambia dokta, whatever it takes, usiniambie haiwezekani, hapana, whatever it takes.
Mm. Yeah.
Akaniambia sawa. Nikaenda nikamfuatilia, nikamwekesha kila kitu kule, ma process ni mengi, nikamweka pale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nina kazi ya kutoka nyumbani, napeleka chakula cha asubuhi, narudi nakuja kuandaa cha mchana, napeleka hivyo.
Mm.
Siku ya tatu sasa ndo nimeenda tena. Kuna mdogo wangu alikuwa hayupo wa kike, mdogo wangu alionifuata akaja. Nikamwambia twende hospitali, maana kila siku naenda mimi, unatoka na wewe upajue ili tufanyaje, tupeane zamu. Mimi nikiwa napika hichi, wewe unaenda hivyo, tunapeana zamu, sababu sisi ndo tupo, hakuna mtu wa kufanya hivi vitu.
Mm.
Kwa hiyo it's time tu tukue, yani there's no help.
Mm. Mm.
Tumefika hiyo siku tu nimeamka, yani I'm like ah, na siku ngapi kuanzia nimeenda Moshi, hata sikumbuka kama niliwahi kula. Basi tumeenda, tumefika, tumepeleka chakula, nimekuta pale chakula cha jana, wananiambia hajala, kwa sababu alikuwa anakula kwa mpira, wananiambia hajala. Like why? Nikakuta oxygen asubuhi, daktari akaniambia, nikamuuliza kwa nini nimemwekea oxygen, kwa sababu I was panicking and like mbona hivi, mbona fast, I don't know, kwa nini nimemwekea oxygen?
Mm.
Akasema ah, nani yake haipeleki damu kwenye ubongo, she's too weak, she's too weak.
Which was very dangerous, by the way.
Nikamwambia okay. Akaniambia weka hapo, sisi tutamlisha. Mimi nikabidi nifate chakula cha mchana. Kwa nimetoka Moshi mjini, nimerudi hadi Marangu nyumbani, nimeenda kuchukua chakula kingine, nimerudi nacho, ndo nimerudi na mdogo wangu na rafiki yetu mwingine.
Mm.
Nimefika, nimeweka tu chakula, nimetoa, nimemsalimia nesi, nimetoka nje. Akaniambia njoo, huyu mama yako. Akaniambia, nikamwambia yeye. Akasema daktari alikwambia mama yako hawezi kupona. What? What do you mean? Hawezi kupona maana yake nini? What do you mean? So uliambiwa hivi na I was like no. No.
Mm.
Sijaambiwa mimi hicho kitu. Labda waliniambia sikusikia, I don't know.
Mm. It was like confusing.
Yeah. Sijawahi, nadhani hiyo siku ndo siku ambayo Diva, hata mtu anifanye nini siku hizi siumiagi tena. I'm like, what else? Nimefika pale nesi akaniambia njoo mshike mkono. Ana, tena unawahi, ni Mungu amekuwaisha. Ana kama dakika 10.
Mm.
Just hold her hand. Kama una cha kumwambia mwambie. Akanishikisha hivi heartbeat kabisa.
Mm.
Lakini akaniambia ni hizo ndo za mwisho. Na kama wewe ndo firstborn, this is your last minute.
Mm.
Kwa kama you're praying au unafanya nini, talk to her na kusikia, ila ndo hivyo yani haiwezekani. Hata ukisema tuendelee kumwacha hapo haiwezekani.
Mm.
Nilimshika mkono, nilisali, lakini sikumbuki nilisali nini. Nilikuwa robot mpaka wanamtoa hivi oxygen.
Lovey dovey.